Karibisha mhubiri wetu wa leo
Turahaye ikaze umuvugabutumwa w'uyu munsi.
akaribie alishe kondoo wa Mungu.
Turamuhaye ikaze arishe intama z'Imana.
Hayo makofi ni kidogo.
Ayo mashyi ni makeyi cyane.
Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nashukuru Mungu kwa yote amenitendea
I thank God for all He has done for me.
ndani ya wiki hizi ambazo zimepita.
In the past weeks,
Kweli tulikuwa safari, mambo yote yalienda vizuri na tulienda kwa amani tukarudi kwa amani.
we were on a journey. Everything went well. We left in peace and came back in peace.
Tunasema Mungu wetu apewe sifa, na tunashukuru kwa maombi yote ambao mlituombea.
We give glory to God. And I thank you for all of the prayers that you prayed for me.
Tunasema tena Mungu awabariki.
May God bless you. Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona muda wetu umeenda,
I see that our time is moving.
tajaribu kugomboa muda.
I'll try and be quick.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nashukuru pia waimbaji wa siku ya leo,
I thank God for our today's singers.
umetuimbia vizuri.
You sung very well for us.
Na nashukuru pia band
And I thank the band.
wametupatia message nzuri ya kwamba ni wewe mwenyewe unayeamua mahali utaenda.
They gave us a good message that it's up to you to choose where you will spend your life.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako ni wewe unayeamua mahali utaenda.
Tell your neighbor it's your choice.
Jambo hili haiko mchungaji atakuamulia, hapana.
It's not the pastor who will choose for you.
Haiko bwana yako, haiko mama yako, haiko baba yako.
It's not your husband. It's not your mother or your father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe binafsi ndio unaamua ni wapi unaenda.
It is up to you to choose where to go.
Na wakatuambia na muda ni sasa.
And they told us it's now.
Ingawa muda ni sasa, wanasema matendo yako sasa yaje kuonesha ni wapi unaenda.
It's now. They said your deeds will show you where you will go.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine tunafanyia sambla,
Some things we ignore,
lakini nakuwaka ni rahisi sana kulingana na maisha unaishi, tabia zako, kujua wapi utakuwa nyakati zile za mwisho.
but it's very easy. Depending on how you live your life, your characters. Just know that we're living in the last days.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo nataka tuzungumze juu ya neno upendo.
And I want us to talk about love today.
Upendo.
Love.
Haleluya.
Amen.
Kwa Kiingereza,
Love.
kwa Kirundi, urukundo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kuna kitu moja inanikumbusha, ni swali moja niliuliza profesa wangu alikuwa ananifundisha Kiingereza.
This just reminded me of a question I asked my teacher.
Nilimuulizaka tofauti ya love na love.
I asked him the difference between love and love.
Haleluya.
Amen.
Ni vitu mbili viko tofauti, mnajua.
They're two different things. Love and love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitavigusia siku ingine, sawa muda wetu ni mchache.
I'll talk about it next time because we don't have much time.
Na somo hili ni ndefu sana, lakini tajaribu kuwa wafupi sana tena zaidi.
And this is a very long teaching, but I'll try and cut it short.
Haleluya.
Amen.
Ingawa jana Mungu alituambia, je, tutii nyinyi ama tutii Mungu?
Yesterday, God asked us whether we should obey you or obey God.
Sababu tukihubiri mahubiri marefu watu wanachoka.
Because if we take too long teaching, you'll get tired.
Na huwa tunaanza kuwa tunafinya mahubiri juu tuweze kugomboa muda.
That's why we try and summarize the teachings.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja niliwahi kuhubiri karibu nianze kuhubiri viti.
There's this one day I started preaching, I almost started preaching to the chairs.
Na watu wote walikuwa wameondoka kabisa.
Everybody had left.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa itabidi tuko natumia sasa hekima.
So we have to try and use knowledge.
Haleluya.
Amen.
Unajua kama uliwahi kuchunga kundi fulani, iwe mbuzi iwe ng'ombe.
If you've ever been a shepherd,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Kunakuwa zile ndogo na kunakuwa zile kubwa.
There's small flocks and big ones.
Na ni lazima zote zikomalie katika famu moja.
And they all have to grow up in the same place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiwa mchungaji usio na hekima, zile ndogo zinaweza zikafariki.
And if you're a shepherd who doesn't have knowledge,
Maana kama utazichungia zote pamoja, inabidi utafute majani yale ya teketeke ambayo kubwa zitakula na ndogo zitakula.
those small flocks may end up dying.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisema sasa uegemee kubwa peke yake, maana hizo zinaweza zikapekenya hata hiyo majani ya nguvu sana,
And if you try to take care of the big ones, they may end up eating all of the food.
utaua hizo ndogo na utabaki na kubwa peke yake.
You'll kill the small ones. And you only remain with the big ones.
Na ukisema basi utunze hizo ndogo,
If you try to take care of the small ones,
haleluya, hizo kubwa nao zitaangamia.
amen, the big ones will be destroyed.
Lazima katikati hapo pawe hekima.
So you have to have knowledge.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kanisani ni hivyo.
And it's the same thing with the church.
Kuna wale wamekomaa kiroho,
There are people who are already adults spiritually.
wao ukihubiri wanaweza kuambia hata hubiri siku mzima, na kufika jioni wanasema hata tukeshe.
You may preach and they'll tell you to preach for the whole day. And they'll tell you, let us spend the night here.
Na kuna bado wale ambao hawajakomaa,
And there are those who are still young spiritually.
wao ukihubiri dakika 30 wasiwasi naingia, na inabidi wote wakomalie fasi moja.
If you preach for 30 minutes, they start to worry. And they all have to grow up in the same environment.
Haleluya.
Amen.
Ukiegemea upande wa kondoo ndogo,
If you take care of the small flocks,
kondoo kubwa zitakimbia.
the big ones will run away.
Na ukiegemea upande wa kondoo kubwa peke yake, hizo ndogo hautazipata, zitakimbia.
If you try to only take care of the big ones, you won't find the small ones. They will also run away.
Ndio maana makanisa mengi hawezi kutana, hawana vijana, hawana youth.
That's why many churches, you'll find that they don't have youth.
Haleluya.
Amen.
Na unakuta ile jambo alihitaji maombi, lakini ni hekima.
And such thing doesn't require prayers, it requires wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisema pale tu chakula cha watoto wakubwa ndio watakimbia.
If you only give the little ones food, the adults will leave.
Kiasi, matunda ya Roho yote fanyeni kwa kiasi.
You have to measure the fruits of the Spirit. We should all give limit to everything.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunajaribu kuenda polepole na tunajaribu kukomboa muda.
So we're going to try and go slowly, and we'll also try to be quick.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi mara mingi nazoea kuwauliza maulizo.
You know, most of the time I ask you questions.
Hivi nataka niwaulize ile ulizo. Ni nani aliye na upendo katikati yenu?
Now I want to ask you, who has love among us?
Bwana asifiwe.
Amen.
Dada huyu anasema sie wote.
Our sister said all of us.
Mungu ambariki. Naona kidole kingine kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye yuko na upendo. Naona kwa shishi
She also has love. Papa Shishi. A person with love is one who sacrifices his heart and his body for love.
mwenye anatoa roho yake na mwili wake juu ya upendo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ulizo langu limejibiwa.
My question has been answered.
Wameniambia sisi sote tuko na upendo.
They said we all have love.
Ni jambo mzuri sana.
That's a good thing.
Haleluya.
Amen.
Kinanitia moyo na matumaini, maana sote tunaenda mbinguni.
It has given me hope because we're all going to heaven.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ulizo la pili, upendo ni nini?
My second question is, what is love?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mahubiri mafupi, ndio maana nitasema maneno ya muhimu peke yake tu.
I only say important words.
Upendo ni nini?
What is love?
Si tunasema tuko na upendo tu.
We said we all have love.
Naona kidole hapo.
There is a finger. Love is loving someone the same way you love yourself.
Anasema upendo ni kupenda mwenzako kama vile unavyojipenda.
Unity and oneness.
Ushirika na umoja. Kidole kingine.
Love is feelings.
Upendo ni hisia.
Love is feelings.
Mchapie makofi.
Love is a name that is shown through actions.
Haleluya.
Amen.
Yote yale angali majibu.
Those are all answers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kidole kingine iko kwa mtu. Na ni matendo.
Love is a person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile nao ni jibu kutoka kwa mtume.
And that person is Jesus Christ.
Na anasema yule mtu ni Yesu Kristo.
That person is Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Ulizo langu niliuliza upendo ni nini?
I asked, what is love?
Bado sijauliza upendo ni nani.
I did not ask who is love.
Haleluya.
Amen.
Inataka kufanya lakini kama vile atuchanganya.
It's almost the same, but it's a little bit confusing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo ni hisia iliyo ndani ya mtu.
Love is feeling. A feeling that's in a person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kwenye dictionary inatafsiri upendo ya kwamba ni hisia iliyo ndani ya mtu kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya Mungu fulani unayemwabudu.
When you look into the dictionary, the meaning of love is feeling that's in a person for someone else, for a certain God that you worship.
Unaweza kunaamini shetani ama unaamini Mungu.
You may believe God or Satan.
Haleluya!
Amen.
Na hisia hizo zitakuelekeza kwa yule ambaye umemwamini.
And those feelings will lead you to the person you trust.
Kama ni wa shetani atajulikana kwa hisia zake, na kama ni wa Mungu atajulikana kwa hisia zake.
Whether it's Satan, you will know them through your feelings. If it's God, you know them through your feelings.
Haleluya!
Amen.
Kiingereza wanaita nini?
Feelings.
Kwa Kirundi wanaita nini? Imyiyumvire. Haleluya!
Amen.
Hilo ndilo tafsiri la upendo.
That's the meaning of love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo iko katika miyumvire,
Love is in feelings.
hali ambayo unajisikia ndani kwa ajili ya mwenzako, hali ambayo unajisikia ndani kwa ajili ya Mungu.
The way you feel towards a person. The way you feel towards God.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ndiyo upendo.
That's what we call love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa upendo unatoka wapi?
So where does love come from?
Haleluya.
Amen.
Upendo unatoka wapi?
Where does love come from?
Bwana Yesu asifiwe. Kidole kiko wapi? Upendo unatoka moyoni.
Love comes from your heart.
Kuna mwingine aliye na jibu lingine?
Does anyone have a different answer?
Upendo unatoka kwa Mungu.
From God?
Haleluya.
Amen.
Kabla sijaenda mbali,
Before I move forward,
jibu la kwanza lilikuwa ni ukweli.
the first answer was true.
Sote tuna upendo.
We all have love.
Haleluya.
Amen.
Ninaongeza jambo lingine, hakuna kiumbe kilichowekwa kisicho na upendo.
And this, I'm going to add on to that. There's no creation that lacks love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awe mpagani awe Mkristo,
Whether it's a pagan or a Christian, they all have love.
wana upendo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ile upendo ya kizalikio ambayo kila mtu alizaliwa nayo.
There's the love that you were born with, that each and one of us was born with.
Haleluya.
Amen.
Na kuna upendo ya kipekee ambayo tutaiona.
And there's a personal type of love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu kila mtu alizaliwa na upendo, kila kiumbe kina upendo.
And because we were all born with love, meaning each creation or every creation has love.
Haleluya.
Amen.
Hata ukimwona jambazi mkubwa ambaye kazi yake ni kuua watu,
Even if you see a terrorist and his job is to kill a person,
lakini mtoto wake akipata shida ataumia.
if his child is in trouble, he will be hurt.
Haleluya.
Amen.
Hata kama anaua watu, anaangamiza watu, lakini anapenda watoto wake.
Even if he kills people, he's destroying people, he loves his children.
Haleluya.
Amen.
Anapenda mke wake.
He loves his wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautawahi kuona mchawi mwenye amefurahia mtoto wake afariki ama apate shida, ama mke wake apate shida, ama mke wake apate shida.
Never see a witch being happy because their child died, or seeing their wives in trouble, or their person being in trouble.
Haleluya.
Amen.
Anafurahi kuua wa wengine, kuangamiza wa wengine, lakini kifika kwake upendo huko.
They will rejoice in killing someone else and destroying someone else. But when it reaches to them, they have that love within them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Hata ukienda na kwa wanyama utaona kuna alama zinazofanana upendo.
Even if you look into the animals, some of them have love.
Jaribu mchukue mtoto wa ng'ombe ukimbie naye, ng'ombe ile atakufuata.
Try taking a cow's child, he will follow you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ni mnyama mkali atakurarua
And if it's a bad animal, it's going to kill you.
kwa sababu umegusa mtoto wake.
Because you touched its child.
Na kwa njia hii tunaona ya kwamba kila kiumbe
And through this way, we see that every creation has love.
kina upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo ambalo tuko nataka kuongelea zaidi ni upendo wa kweli.
And what I want to talk about is true love.
Haleluya.
Amen.
Nimeuliza upendo unatoka wapi?
I asked, where does love come from?
Wamesema unatoka moyoni.
You said it comes from your heart.
Wengine wamesema unatoka kwa Mungu.
Some said it comes from God.
Tuende katika maandiko mbio mbio.
Let's look into the word.
Nimesema tutakuwa warefu sana.
I said I won't take long.
Mtusomee Yohana wa kwanza 4:7-8.
Let us
Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Unajua katika wokovu
You know, in salvation,
mambo yote ni ya thamani, lakini kuna yale yaliyo tena ya thamani zaidi na yaliyo tena ya msingi.
everything's valuable. But some things are more important. And they're the foundation.
Haleluya.
Amen.
Ambayo ukikosea hiyo ingine yote imekufa.
That if you lack that thing, everything else is in vain.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukafanya mambo yote katika wokovu, lakini ukikosea jambo moja na ile ingine yote inakufa.
You may do good, you may do everything that the salvation requires you. But if you lack one thing, everything else will die.
Kwa mfano, Yesu akakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri, akamuuliza, nifanyeje ili niingie katika ufalme wa mbingu?
For example, Jesus met this wealthy man. He asked him, what can I do for me to inherit the kingdom of heaven?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu akamuuliza kama ameshika amri.
Jesus asked him if he held on to the commandment.
Ule amesema ameshika yote.
He said he did.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati walipofika hatua sasa ya kusema gawa mali yako kwa maskini,
When Jesus asked him to give his wealth to the poor,
huyu alinungunika na akafadhaika na kaenda zake.
this person was upset and he left.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ameitimiza sheria yote.
He had fulfilled all of the commandments.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hawa watu walijidai ya kwamba wao ndio wana Mungu na wao ndio wataenda mbinguni.
And these people were saying that they were the ones with God and they were going to heaven.
Lakini alikosewa jambo moja, ilikuwa nini?
But they lacked one thing.
Ilikuwa upendo.
It was love.
Na wakati upendo ulikosa, hiyo ingine yote ilionekana kuwa haina maana.
And when you lack love, everything else is in vain.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko linatuambia ya kwamba tupendane.
The Bible tells us that we should love one another.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na linasema ya kwamba mtu asiyempenda ndugu yake hakujua Mungu.
And it says that if you do not love your neighbor, that that person does not know God.
Maana Mungu ni upendo.
Because God is love.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunatoka kuona ya kwamba Mungu ndiye upendo.
Meaning that God is love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye alitupenda kwa aina tatu.
And he loved us in three different ways.
Ya kwanza, alitupenda kama sisi ni wenye dhambi.
The first way, he loved us though we were sinners.
Wakati tulikuwa tumjui, wakati tulikuwa adui zake, yeye akatupenda.
When we did not know him, when we were his enemy, he still loved us.
Hakuna mwenye aliwahi kupenda Mungu katikati yetu.
No one ever loved God among us.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye alianza kutupenda vile tulivyo na dhambi zetu zote.
He loved us first with all of our sins.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatua ya pili, akatuma mwana wake Yesu Kristo atuokoe kutoka katika dhambi.
Amen. And the second step is that he sent his only son to save us from that sin.
Upendo wa Mungu unadhihirika kwetu.
The love of God covers us.
Kwa aina ya tatu, ametuepusha na hukumu ya nyakati za mwisho.
And the third way, he saved us from the judgment.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu amedhihirisha upendo wake kwetu.
That is how God has shown his love to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo upendo wa kweli unatoka kwa Mungu, na upendo ni Mungu.
So true love comes from God, and God is love.
Asiyependa hana Mungu.
Whoever does not love does not have God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndani yetu ndio upendo.
God in us is love.
Haleluya.
Amen.
Hili jambo liko wazi.
This is very clear.
Una upendo, Una Mungu.
You have love. You have God.
Hauna upendo, hauna Mungu na ukumjua.
You lack love. You lack God and you do not know Him.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata kama utaimba, hata kama utahubiri, hata kama utatabiri, hata kama utanena kwa lugha, hata kama utarukaruka mahali hapa, kama hauna upendo.
Even if you sing, even if you preach, even if you prophesy, even if you speak in tongues, even if you jump here, if you lack love, it's nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata umetimiza yote, kama hauna upendo, mbingu hauingii.
Even if you fulfill everything, if you lack love, you will not enter in heaven.
Haleluya. Tunasoma maandiko. Wakorintho wa kwanza 13,
1 Corinthians 13,
soma mstari wa kwanza mpaka wa 3 tu.
verse 1 to 3.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Amen.
Soma na inayofuata.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa mambo yote Paulo ametoka kusema hapo.
Here.
Haleluya.
Amen.
Kama mtu ana mambo yote Paulo anatoka kusema hapo, ni nani katikati yetu anawezi kubishi ya kwamba mtu hule haende mbinguni ama kama si Mkristo?
If a person has everything Paul just said, who among us can say that this person will not go to heaven?
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema ya kwamba hata mtu anene kwa lugha, sisi mtu akianza kutetemeka hapa kwa lugha
Paul says that even if a person speaks in tongues, as when a person starts shaking, speaking in tongues, we all stay quiet.
natulia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ninene lugha zote za binadamu, anaenda mbali aseme ninene na za malaika.
Even if I speak all of the languages of a human being, he also said, and speak the languages of the angels.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo upendo mimi ni kama shaba tu inayotoa sauti, ni kama chuma tu kinachopiga tu kutoa sauti, lakini siko kitu.
Without love, I'm nothing. I'm just making noise. I'm nothing.
Paulo anaenda mbali anasema hata nipane mwili wangu uungue juu ya Yesu Kristo.
Paul went forward saying, even if I give my body to burn for Christ.
Haleluya.
Amen.
Mtu ajitoe kwa ajili ya Yesu na kubali hata mwili wangu chomwe.
A person giving up themselves for Christ.
Jamani, ukipinga Ukristo wa ule mtu utashakiwa.
If you don't agree with that kind of person, will kill you.
Paulo anaendelea kusema hata nitoe mali zangu zote nipatie maskini,
Paul went on saying, even if I give all of my wealth and give it to the poor,
hata niwe na imani yote,
even if I have all of the faith,
pasipo upendo yote ni bure.
without love, it's all nothing.
Haleluya.
Amen.
Mbona vile unaojikuta umefanya kazi bure maisha yako yote.
You know how you find yourself that everything you ever did was in vain.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tulikosa upendo wote inakuwa bure.
Because you lacked love, everything went in vain.
Ndio maana nimesema ni jambo lilo la msingi tena la muhimu.
So I'm telling you that this is a foundation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao ukiwa na jambo hili,
That if you have this thing,
kazi zako zote zitakubaliwa.
everything will be accepted. Everything you do.
Ukikosa jambo hili, yote unayofanya ni bure mbele ya Mungu.
If you lack this thing, everything that you do is nothing in front of God.
Paulo anasema hakuna kitu. Haleluya.
Amen.
Hubiri, imba, tabiri, fanya kazi zote za kanisa, pasipo upendo unafanya kazi bure.
Preach, sing, whether you prophesy, or do all of the works in church. Without love, everything you're doing is in vain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukiona Paulo ametamka humo karama za aina tofauti, hatukuwe na karama ya kutisha namna gani, kama hiyo karama haitawaliwe na upendo, unafanya kazi bure.
If Paul spoke about all of the different type of gifts, whether you have that scary type of gift, if that gift is not being led by love, everything that you're doing is in vain.
Haleluya!
Amen.
Maana karama yako itakuletea kujisifu, Itakuletea kuona wewe ndio unashinda wengine.
Because that gift will bring pride in you.
Itakuletea kuona wewe ndio wa special.
It will make you feel like you're the special one.
Haleluya.
Amen.
Unafanya kazi bure.
Everything you're doing is in vain.
Hata ungewa na karama, karama zitawaliwe na upendo.
Even if you have the gifts, if it's not being led by love.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kwa jambo la pili.
And the second thing,
Tunaenda kuongea juu ya mambo matatu.
we're going to talk about three things.
Jambo la kwanza, aina ya upendo.
First thing is different types of love.
Kuna aina tofauti za upendo.
There are many different types of love.
Jambo la pili, tutazungumzia juu ya alama ya upendo.
First thing, we're going to talk about the symbol of love.
Jambo la tatu, tutazungumzia juu ya nguvu za upendo.
The second thing, we're going to talk about the power of love.
Haleluya.
Amen.
Mambo matatu.
Three things.
Muda akituruhusu tutayamaliza, na isipoturuhusu tutarudilia mengine siku nyingine.
If we have enough time, I will talk about it today. If we don't have enough time, we'll talk about it next time.
Kuna aina tatu za upendo.
There's three different ways of love.
Haleluya.
Amen.
Tunaanza kutafsiri sasa upendo.
I'm explaining what love is.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina tatu za upendo.
There's different ways of love.
Aina ya kwanza ni upendo ambao wanaita kwa Kigiriki eros.
First way is love that they call in the Greek eros.
Haleluya.
Amen.
Na tafsiri ya upendo huyu ni upendo ambao unakuwaka kati ya mume na mke.
The meaning of that love is the love that's between a husband and a wife.
Haleluya.
Amen.
Watu wawili wa hisia tofauti.
Two people with two different feelings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii wanaita eros.
They call it eros.
Kuna upendo wa aina ya pili, ni upendo ambayo unakuwa kati ya ndugu na ndugu, baba na mtoto, wazazi na watoto.
And there's another type of love. It's love relatives, between a father and a child, between parents and children.
Haleluya.
Amen.
Upendo huyu unaitwa philia kwa Kigiriki.
This love is called philia in the Greek.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina ya tatu ya upendo wanaita agape.
And the third different way of love is called agape.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri umesha kuandika.
I'm sure you've already written it down.
Haleluya.
Amen.
Na upendo zote hizi
And all of this type of love,
ni za maana kwa maisha ya binadamu.
it's important to the life of a human being.
Haleluya.
Amen.
Nataka sasa munifuate vizuri.
And now I want you to listen to me very carefully.
Upendo ambao wanaita eros, hii ni upendo, lakini nakuwa kati ya watu wawili walio na hisia mbalimbali.
The love that's called eros, this love, it's only between two people with different feelings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hii inasaidia kwa mume na mke kukaa pamoja.
And this helps a husband and a wife to stay together.
Inasaidia mume ama kijana kumpenda msichana na kwenda kumchumbia.
It helps a young man to get a fiancée.
Haleluya. Na wakati anaenda kumchumbia, anaenda kumuita majina tofauti.
Amen. And when he goes to that girl's house, he's calling that girl name.
I love you baby, vyangu vyote ni vyako, hata mali yangu yote nitakupa, hata niko tayari kufa juu yako.
I love you, babe. My all is yours. Everything I'll give it to you. I am ready to die for you.
Hapa angali muheros.
He is still in eros.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ni upendo,
And this love,
lakini haiko ndio upendo Mungu anataka kwetu.
but it's not the type of love that God wants from us.
Kuna ile ambayo Mungu anataka kwetu. Haleluya. Na ile ndio Mungu anatazama.
Amen. There's a type of love that God is looking for in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana watu wenye wako na hii herosi, mume anaweza akakutapa kuanja kichwa hadi miguu, lakini kesho anakutupa.
That is why people with eros, a husband may praise you from head to toe, but tomorrow he will kick you out.
Haleluya.
Amen.
Anaweza akakupa kila kitu,
He may give you everything,
lakini kesho anageuza macho kwa mwingine.
but tomorrow he will look at someone else.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni upendo ambao bado ingali inaona faida.
This love is still looking for benefits.
Haleluya.
Amen.
Mtu asikudanganye ya kwamba kijana akitaka kuchumbia anaendaka na anafunga macho.
Don't let a person deceive you that when a young man is looking for a fiancée, goes with his eyes closed.
Kuna vitu vile anatazama.
He's looking for something.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wanasema ya kwamba
That is why
Uzuri wa mke unalingana na yule mwenye anampenda.
The beauty of a person depends on the person that loves them.
Kila mtu anakuwa na kila alitazama kwako mbele akupende.
Everybody has something that people look at you, them loving you.
Haleluya. Kuna mwingine anaweza penda nywele tu, kuna mwingine anaweza penda juu na machafu makubwa, kuna mwingine anaweza penda juu uko mfupi, mwingine anaweza kupenda juu uko mrefu.
Someone may just love your hair. They may like your chubby cheek. Some people may like you because you're short. Some people may like you because you're tall.
Kuna kile ambacho alitazama kwako.
There's something.
Mwingine anaweza kupenda juu uko mnyenyekevu, juu unasemaka na sauti ya mfupi.
And there's something that attracted you because you speak humbly.
Haleluya.
Amen.
Na ile yote inakuwa ingali eros.
This is Eros.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi kushangaza na makanisa mengi yanatawaliwa na upendo wa aina hii.
Don't let this surprise you because many churches are being led with Eros.
Ndio maana unaweza kushangaa watumishi kwa watumishi wanapigana, Wakristo kwa Wakristo wanachukiana.
That's why you may find it between pastors, they're fighting.
Unakutana mtu mu maisha yake iko na adui, mtu mwenye hawezi kusamehe, mtu mwenye hawezi kukula naye, mtu mwenye hawezi kukutana naye munjia, anapita naye anapita.
You find a person having an enemy. People never forget. A person, people with enemies.
Na ukimuuliza anasema nina upendo.
And if you ask this person, they will say they have love.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii sio upendo ambao Mungu anatuhitaji yako.
This is not the type of love that God is looking for in us.
Maana unaweza kulipenda ndugu yako ama unaweza kulipenda rafiki yako kwa ajili ya shabaha fulani, na ukiikosa chuki naingia.
Because you may love your relative. You may love your friend because of certain things. And if that person doesn't have that, you start to hate them.
Uliwaza atakuwa mwema siku zote kwako, akikutukana tu kidogo na undugu na katika.
That person will never always be good to you.
Jana tulikuwa katika mafundisho ya mchungaji, alitupa habari za wachungaji ambao waliuana wakapatiana sumu.
Yesterday they were teaching us. He told us about the pastors who killed each other.
Haleluya.
Amen.
Na wale madhabahuni wanafundisha upendo na wanasema tuna upendo.
And they teach about love on the pulpit. And they say we have love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eros.
It's still Eros.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na wandugu moja, bibi na bwana.
I used to have friends, a husband and wife.
Watu walikuwa wananishangaza sana.
These people used to amaze me.
Haleluya.
Amen.
Na walikuwa wamezaa watoto, wanawezi kuwa na wajukuu.
They had children, and I think they have grandchildren now.
Lakini kuna wakati nilikuwa nafika kwao,
But I used to go to their house,
nakutana wamekosana, mimi sijue bibi lwake bwana lwake.
and they would have argued, and the husband is doing his thing and the wife is doing his thing.
Kutana wote wamevimba.
They're all upset.
Haleluya.
Amen.
Na unajua watu wa aina ile wanasema nafsi yenye kutenda mabaya inatamani kutenda maovu tu.
And you know, people like that, the heart that longs to do bad longs to sin.
Mtu akitembea mnjia na nyumbani anajaribu amgonge hata mwenzake juu aseme vitu ya mke.
When they're walking together, they try to bump into each other because they're so mad at each other.
Wamevimba wako kama madubu. Haleluya.
Amen.
Alafu nikauliza Bwana, jamani, ndani ya nyumba moja watu wawili.
And then I asked the husband, the both of you live in the same house.
Sasa nyinyi wote mnavimbana hivi mpaka wapi?
You all get upset like this.
Akaniambia jamaa, unajua huyu mwanamke yuko na kiburi sana.
He said, this wife is very prideful.
Sasa mimi napenda nimuoneshe kama mimi namshinda.
So I want to show her that I'm better than her.
Namshinda.
I am better than her.
Tunaweza kufanya hata mwezi, hata miezi mbili tuko mwa ile hali.
We may go 2 months without talking to each other.
Na walikuwa msichana mdogo.
And they had a young lady.
Alafu kifika kama uko mgeni akitaka kuongea, inabidi baba ongee na msichana na mama akitaka kuongea na msichana, wao wawili hakuna communication.
And when the guests come, and then they had their child, they were sending the child to each other. They were not speaking to each other.
Haleluya.
Amen.
Na waliishi mwa ile hali sana.
And they lived in that situation for a long time.
Eros.
Eros.
Na kwa bahati mbaya mwisho wameachana.
And with bad luck, they separated.
Sasa wamesha kuachana hapa Marekani.
Now they've already separated in this country.
Sasa wanaachana na watoto wakubwa na nafikiri na wajukuu.
They divorced with adult kids, I think with grandchildren.
Lakini wameachana.
But they divorced.
Haleluya.
Amen.
Eros.
Eros.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini natembea hatua kwa hatua?
Why am I going in steps?
Ili kila mmoja afikie kugundua ni upendo gani anaojidai kama na upendo.
So each one of us can know the type of love that they have within themselves.
Haleluya.
Amen.
Nimesema ya kwamba upendo wa pili ni filia.
I said that the second love is philia.
Ni upendo ambao unakuwa ndani ya ndugu na ndugu.
It's the love between relatives.
Haleluya.
Amen.
Nani alishakatala ndugu yake?
Who has ever hated their relative?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ambariki mchungaji, maana anasema wako.
May God bless the pastor who said they exist.
Na hii haiko ndio upendo Mungu anatudai.
And this is not the type of love that God wants from us.
Kuna ndugu kundugu wanachukianaka na hawezi kusemana.
Some relatives hate each other and they don't even speak to each other.
Kuna ndugu kwa ndugu wanasalitiana.
Some relatives betray each other.
Haleluya.
Amen.
Hata Yesu akasema wakati zile za mwisho ndugu atamsaliti ndugu mwenzake.
Even Jesus said, in the end of time, a relative will betray his fellow relative.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu bado haijakuwa ile upendo ambayo Mungu anadai.
Because it's not the type of love that God wants from us.
Haleluya.
Amen.
Watu wasema watu wanapendanaka, ifamili inapendana kweli kabisa.
People claim to love each other. They say this family loves each other.
Haleluya.
Amen.
Ndugu kundugu anaweza kusalitiana.
Relatives may betray each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya saa zetu nataka tutembee mbio mbio.
Because of our time, I'll go.
Tunaenda kwa aina ya tatu ya upendo, ni upendo ambao wanaita agape.
We're going to talk about agape.
Haleluya.
Amen.
Agape.
Agape.
Agape ni upendo ambayo unayotoka kwa Mungu.
Agape is the type of love that comes from God.
Agape ni Mungu mwenyewe, na huyo ni Mungu ndani yetu, ndiye upendo huo.
Agape is love God himself. And it's God in us, and that's the love.
Haleluya.
Amen.
Kama unataka kugundua sana upendo huyo, ulidhihirika wakati wa kanisa la kwanza kwa mitume.
If you want to know that love more, it was revealed to the disciples.
Biblia inasema walikuwa na vitu vyote kwa pamoja.
The Bible said that they had everything in unity.
Haleluya.
Amen.
Hata walikuwa wanafanya kazi ya Mungu na walikuwa wanagawa mkate wao kwa wao.
They used to do the work of God. And they used to give bread to each other.
Nini ndio wafunga pamoja?
What put them together?
Agape.
It's agape.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Agape ndio wafunga pamoja.
Agape put them together.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nisomee tena pale kwenye tulisoma. Kwenye ulishapasa juu kwenye wanzie tena. Ile Wakorintho wa kwanza.
First Corinthians.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu.
Hapo tulikuwa tumesoma. Yeah, shuka.
Upendo huvumilia,
Pendo na vumilia.
uifadhili.
Uhifadhi.
Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari,
Swahili kigumu sana.
haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauone uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii uzalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma.
Unaweza koma hapo. Haleluya.
Amen.
Tuko ku sehemu ya tatu, agape.
We are talking about agape.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni upendo inayotoka kwa Mungu.
This is the type of love that comes from God.
Hii ni upendo ambao Mungu anatudai.
This is the love that God requires from us.
Haleluya.
Amen.
Tumeona kwa hatua ya kwanza
We saw that the first love,
upendo ambao tumetoka kusema
the love we just finished talking about, the first one, Philia and agape has its own things.
huo wa kwanza, filia na agape ina sifa zake. Na filia na eros na sifa zake.
Philia and Eros have its own things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumesema ya kwamba ni ya maana, maana inaacha watu wawili kuwa pamoja na kupendana.
We said that it's important because it brings two people together.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haina sifa za upendo wa kweli.
But it doesn't have that true love.
Filia leo tumeona inasaidia ndugu na ndugu kuishi pamoja na kupendana, lakini haina zile sifa za upendo wa kweli.
Though philia helps relatives live together, but it doesn't have the praises of true love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio upendo Mungu anataka tuwe nayo.
This is the love that God requires from us.
Hii upendo haitoke mahali kwengine awaye kokote.
This love does not come from anywhere else.
Hii upendo inatoka ni kwa Mungu peke yake.
This love comes from God only.
Hii upendo inapewa ni watakatifu wa Mungu, wale waliomwamini Yesu Kristo.
This love is given to the righteous and the people who believe in Jesus Christ.
Haleluya! Kwa hiyo hili ni jambo rahisi sana kujua kama wewe umeamini ama haujaamini.
Meaning that this is very easy for you to measure whether you believe or not.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hii ni upendo inayokuja ndani yetu wakati tunampokea Roho Mtakatifu, wakati tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana mkombozi wa maisha yetu.
Because this love comes in us when we receive the Holy Spirit, when we believe in Christ. Amen.
Kitabu cha Wagalatia 5 kinasema ya kwamba ni tunda Roho Mtakatifu analopanda ndani mwetu.
The book of Galatians 5 says that there's a fruit that the Holy Spirit plants in us.
Na kwa tafsiri nyingine, hii ni tabia ya Mungu inayoingia ndani yetu.
In another meaning, this is the characters of God in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matunda ya Roho.
The fruits of the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ninawaambia ya kwamba kuna tofauti kati yetu na wapagani.
That is why I'm telling you that there's a difference between us and the pagans.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni ndugu yako umezaliwa naye hajaokoka, wewe kuna tofauti kati yako na yeye.
Even if it's your relative, if that person is not saved, there's a difference between you guys.
Hata kama ni bwana yako, yeye hajaokoka, kuna tofauti kati yako na yeye.
Whether it's your husband and they're not saved, there's a difference between you and him.
Ulivyo navyo yeye hana.
What you have, he does not have.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana maandiko inasema giza na nuru vinachanganaje?
That's why the Bible says that how does the light and darkness come together?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunadai tuna upendo, wakituchukia tunachukia,
We claim to have love. When they hate us, we hate them.
wakitutenda mabaya tunalipiza kisasi.
When they do wrong to us, we revenge.
Haleluya.
Amen.
Hii sio upendo kutoka kwa Bwana.
This is not love that comes from God.
Na hata kama utajidanganya, unajua mwanadamu ni kiumbe kinachojidanganya sana.
Even if you deceive yourself, you know, human being is a creature that deceives itself.
Hata kama utajifariji, lakini kabla ungali na tabia kama hizo, hiyo upendo ulio nayo haitoki kwa Mungu.
But if you have those characters, the love that you have does not come from God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama una upendo yenyewe ya kutoka kwa Mungu, hata adui yako utampenda.
If you have the love that comes from God, you love your enemy.
Adui yako utamtendea mema.
You do good to your enemy.
Hautakuwa na adui ndani ya maisha yako.
You will not have an enemy in your life.
Hautamchukia mtu.
You will never hate anyone.
Hata wakutendee mabaya, unarudisha mema.
Even if they do bad to you, you will give good in return.
Haleluya.
Amen.
Ona bwana yako amekukosea, unaanza kusanya vitu na kuvifunga wewe.
When your husband does something good bad to you, you start packing up your things.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio kipimo cha kujipima ili uelewe kama upendo wa Mungu uko ndani yako.
This is the measurement of measuring yourself to know whether you have the love of God in you or not.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na upendo agape, unakuwa attached na Mungu.
If you have the love agape, you are attached to God.
Hauwezi ukaachana naye.
You cannot leave God.
Haleluya.
Amen.
Umekwazika kidogo unaacha kwaya kwa sababu hauna upendo.
Someone makes you upset, you stop singing. You have that love.
Sababu ile upendo na kufunga na Mungu.
Because that agape love attaches you with God.
Haleluya.
Amen.
Umekwazika kidogo na liacha kanisa.
You are upset a little bit, now you're leaving the church.
Wewe Mungu akikuacha utakuwa wa nani?
If God leaves you, where will you go?
Bado umeacha kazi yake lakini hajakuacha.
You have forsaken his work, but he did not let go of you.
Akikuacha utakuwa wa nani? Na ile ni kwa sababu amekupenda.
It's because he loves you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatuleta kukuwa attached na Mungu.
It attaches us with God.
Hata wanitukane, hata wanitete, hata wanitendee mabaya, hata wanidharau, mimi na Mungu.
Even if they curse you, even if they gossip about you, even if they do bad to you, if they look down on you, it's me and God.
Haleluya.
Amen.
Paulo akasema, sio mimi tena ninayeishi, lakini ni Yesu ndani mwangu.
Paul said, it's not I that live anymore, but it's Christ that lives in me.
Maana upendo ulikuwa ndani yake.
Because the love that was in him.
Maana Paulo alitembea sawa na Yesu, alisema sawa na Yesu, alitenda sawa na Yesu.
Because Paul walked like Christ. He spoke like Christ. He walked like Christ.
Na Yesu akasema ya kwamba munapotenda niliyoyatenda na kutembea sawa mimi, hapo ndipo mtakuwa wanafunzi wangu.
And then Jesus said that when you do what I did and walk like I did, then you'll be my disciples. Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Waroma Paulo akakiri akasema, ni nini tena itanitenga na
In the book of Romans, Paul said, who will
Kuacha kwaya?
They told you that you're singing bad and now you're planning on leaving the choir.
Mbona wamekusema unaongoza vibaya, lakini unapanga hata kuacha hiyo idara yako ya kuongoza?
Why did they tell you that your leadership is bad and now you're planning on leaving the leadership?
Haleluya!
Amen.
Walio na hii upendo hawezi wakaacha Mungu.
Those who have the love will not leave God.
Mitume waliteseka mpaka walikatwa vichwa, walitundika, walitundikwa, lakini hawakumwacha Mungu
The disciples suffered. They were beheaded. They were crucified, but they did not leave God
kwa sababu walifungwa na Mungu, kwa sababu ile upendo iliwaunganisha na Mungu.
because they were attached to God. Because that love made them one with God.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa zimeisha.
My time is finished.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha nimalize na mfano hii. Sio mfano.
Let me finish with this example.
Hii ni ushuhuda nilioishi ndani ya hii kanisa.
It's a testimony that I received from this church.
Haleluya.
Amen.
Na singeelewa inayowafundisha ningelikuwa nimeliacha hili kanisa.
And if I didn't understand what I'm teaching you, I would have left this church a long time ago.
Na lilikuwa kama ndilo jaribu langu ngumu sana tangu nilianza huduma ya Mungu.
And this was like my temptation ever since I started doing the work of God.
Wengine wanajiuliza ni mwa hili kanisa hili. Mwa hili.
I used to say in this church,
Haleluya.
amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ilikuwa siku moja kapigiwa simu na mtu maalum.
One day, someone called me.
Nitakata sababu ni mrefu lakini nafanya kifupi tu.
It's a long story, but I'll make it short.
Kaambia jambo mchungaji, jambo sana tu.
They said, hey, pastor. I said, hello.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana.
Praise God, praise God.
Wazima kule, wazima kabisa.
They said, are you alive? Yes.
Hey, familia, watoto wazima, mama mzima.
How's the family, the children? They're all well.
Haleluya.
Amen.
Kisha akaniambia huduma, akasema huduma safi kabisa, hakuna shida.
And then they asked me, how's the work of God? I said, the work of God is well.
Wachungaji, watumishi wenzako,
How's the pastors? I said, they're fine.
Yesu ni Bwana kabisa, hakuna tatizo. Haleluya.
Amen.
Alafu kwa mwisho akaniambia, unahakikisha kweli ni sawa?
And then at the end, they asked me, are you sure everything is okay?
Nikasema sasa ndugu yangu, nikwambia ni sawa.
I said, brother, what do you mean?
Kuna shida?
Is there a problem?
Mimi sijui lolote.
I don't know anything.
Basi.
Is that so? Okay.
Nilikuwa nakuuliza tu kama unahakikisha kweli mko sawa.
I just wanted to make sure if you guys were fine.
Mko sawa, hakuna shida.
I said, yes, we're okay.
Hey.
Is that so?
Sawa basi.
Okay.
Tuliachana zamiri zikanigonga. Kwa nini anasisitiza kuna shida?
When we hung up the phone, I kept on thinking about it.
Kabidi tena nimtafute.
And then I looked for that person again.
Jameni, mbona umesisitiza kuna shida, mbona mimi sijui lolote?
I asked, why did you keep asking me if everything is okay? I don't know anything.
Haleluya.
Amen.
Aliposisitiza sana akaniambia, wewe umesema huwezi kuacha ile kanisa.
When they kept on asking,
Nikasema ndio.
they told me, didn't you see you never leave that church?
Sasa nikikwambia jambo hili unalaga mchana.
He said, if I tell you this, you'll live tomorrow.
Hiyo kanisa unaiondoka.
You will say goodbye to the church tomorrow. I said,
Nikasema sasa ndugu, hili jambo sasa sitavumilia tena mpaka uniambie.
this is a tough situation. I won't.
Maana nimekutana na mengi katika huduma.
Because I've seen a lot of things in my work.
Lakini lile la kuacha nitoe mgulu, hilo mtalijua tu.
But for me to say I'm leaving, it's hard for me to leave.
Hadi sikwambie, nikasema basi utaniambia sasa kabisa.
I told them, you're going to tell me today.
Utaniambia tu.
You'll tell me what you're talking about. Amen.
Najua fulani alikuwa mtu mmoja wa kanisa hili, ndio namjua.
You know that this person used to go in your church?
Hey.
Is that so?
Vipi wewe naye? Ikasema safi kabisa, hakuna shida.
They asked me, how's your situation? I said, we're good. There's no problem.
Haleluya. Akaja sasa kunitajia.
He started telling me.
Kaniambia ndugu la amesema uko mlozi.
He told me that this person said you're a witch.
Na uko mlozi tena uko mchawi mkubwa sana.
You are a wizard.
Haleluya.
Amen.
Sijasikia kali jambo kwa nini nilizaliwa.
I've never heard that ever since I was born.
Nikasikia kweli nilikuwa mrefu nikageuka kuwa mfupi.
I used to feel tall.
Nikasema mbona ninakuwa nzito sana.
I started feeling short.
Tuwe mchawi mkubwa kabisa.
They said you are a wizard. You are a witch.
Nimetangaza fasi yote.
And they said it to everyone else.
Eti haitoshe, unabii umetoka ndani ya kanisa ya kwamba watu watakula sumu ndani ya kanisa, ni wewe ndio utapatia watu sumu.
They said that prophecy came from the church that if people died from poison, it's you who poisoned them.
Paka nikashangaa.
I was very shocked.
Akanambia, unaona huyo jamaa, si wewe kila siku wako wanakuombea juu ya miguu.
He said that, do you see this person? Don't you always pray for your legs?
Kuna wakati Mungu ananiombea juu ya miguu, ilikuwa imekuwa kilema.
There's a time you guys used to pray for my leg.
Na Mungu akaniponya. Haleluya.
God healed me. Amen.
Huyo jamaa amesema ni uchawi wako na kumbe kugeuka.
They said that it's a witchcraft turning back to you.
Ukisha kugeuka sasa kila saa kumadhabahu aseme niombee, mniombee, kumbe ni uchawi wako.
And now they're praying for your legs every day. Kumbe it's your legs, it's your witchcraft.
Haitoshi, kuna uchawi walienda kulunguza kwake kunyumba.
That's not enough. They came to burn witchcraft from your house.
Ili ilikuwa ni uchawi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wakati nilinunua nyumba, si nyinyi ndio mlitabiri kama nyumba hiyo mna giza kubwa, kabla hata sijahamia ndani.
I bought the house. You prophesied that the house is in darkness before I even moved into the house.
Haleluya.
Amen.
Mpaka na mimi nikasema wanabii jameni, uchawi kwa wazungu itatoka wapi?
I said, the prophecy, the prophet. Where will witchcraft come from the white people?
Na sikuwa naamini kama wazungu wanaweza kuwa wachawi.
I did not believe that white people can be witches.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu alitaka nioneshe macho kwa macho.
And God wanted to show me.
Nilipoleta fundi ugeuza umeme, akipasua hapa ndani ya ukuta nakuta uchawi.
When I brought people to fix the house, they would break the wall, they find witchcraft.
Haikukuwa wameweka tu, lakini walijengea ndani ya ukuta.
They built those stuff in the wall.
Akipasua hapa tunakuta uchawi.
They break the wall, we see stuff inside.
Hata hiyo fimbo ya kibabu hiyo ya zamani hiyo.
Especially those old sticks.
Haleluya.
Amen.
Na fimbo mtu aliyoitumia na kitu kilichotumiwa kwa mwili wako kinamaanisha we binafsi.
And the person, and the thing that was used by you, it means you.
Kama hiyo fimbo huko ni mwenye nyumba iko humo hajatoka.
And if that thing is in the house and you're still in the house, a person who came to destroy that witchcraft is Pastor Sungura.
Aliyekuja kuunguza uchawi huyo ni mpastere Sungura. Huyo akasema hiyo uchawi ni wake. Mpaka nikashangaa.
I was very shocked.
Akaniambia, akasema hata unaangalia tukikuwa na sherehe kanisani, siwezi nikakaa pembeni yake maana atanitilia ulozi ndani ya chakula changu.
They said, look, pay attention. People don't like sitting next to you because they think you can poison their food.
Najikaza nikae mbali na yeye.
They try to sit far away from you.
Nikasema sasa hilo ni rahisi.
I said, that's very easy.
Hilo nitamunani mimi mwenyewe, nitamchunguza mwenyewe.
I'll look into that person.
Nilichunguza huyo ndugu, kweli ilikuwa ni hivyo hivyo.
I looked into that person, and it was like that.
Na mimi nafanya fujo, akitia chakula hapa na mimi nakuja natia pembeni hapa.
Every time I sit next to that person who thinks I'm a witch, they leave.
Naponyoka na hama. Nikasema hii ni kweli.
I said, oh, so it's true.
Ndugu, mambo unaoniambia ni kweli ama sio kweli? Ati sasa wewe ndio nakuonesha.
Is it true what you're telling me?
Mimi nataka kufanya niunganishe simu, nitakupigia alafu nimuunganishe hata jua.
I want to call that person. I will add that person on the call.
Nitamuita nimuulize vipi ule mchawi hajawamaliza?
I will call that person.
Utaona yataja kuongea. Ndugu alibaki wazi, alibaki nje. Haleluya.
Amen.
Kasema hata nashakia mkutano wa Pasaka, maana sikio nilikuwa nimeteuliwa kuhubiri ndani ya mkutano wa Pasaka.
He said the Pentecost conference was suspicious.
Tena manabii ndio mlisema hiyo mambo, Mungu anasema utahubiri Pasaka.
And the prophet said that I should preach on that day.
Eti acha nahofia hiyo mkutano watu wanaenda kuishi.
That person said they're very worried for that conference because people are going to die from that witch.
Maana jamii atawamaliza huyu. Nikasikia hata nimevunjika nguvu, mpaka nikaanza kusema kwa siri nisihubiri kwenye mkutano hii, wachague mwingine.
I felt very weak. I started saying that I won't preach on that conference.
Lakini nikasema sasa
They should pick someone else.
huyu ndiye ameniita, Mungu ndiye ameniita.
And then I started wondering, is this person the one who called me or is it God?
Nikasema potelea mbali, naenda mbele na Mungu wangu.
I pushed it aside and kept moving with God.
Maana hakuna kingenitenga na Mungu.
Because nothing will ever separate me from the love of God.
Haleluya.
Amen.
Alisema mambo mengi sana juu yangu.
Said a lot of things.
Tena ni ndugu aliyenipenda sana, aliye hata kunihudumia.
And it's a person who loved me dearly. He used to work for me, to take care of me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamchunguza kiurefu sana.
I really looked into that person.
Alipokuwa akifika kwangu akimpa vinywaji vingine, yeye anachukua mkononi anaondoka anaenda.
Every time they came to my house,
Hakuwa hawezi kunyea pale.
when they give them food, they wouldn't eat it at my house, they would leave.
Sijui kama alikuwa anafika njiani anatupa ama alikuwa anakunya, sijui.
I don't know if they used to throw it outside or take it.
Haleluya.
Amen.
Kisha mtu huyo akimaliza kunielezea akaniambia, unafikiri wachungaji wenzako walile hawajue lile jambo?
After that person told me the story, he said, do you think your pastor, your fellow pastors, don't know about that?
Wanakukula kichini chini, maana wote wanajua lile jambo.
They're just checking you out because they know about it.
Nikasema ungelisema wengine wasingelikuwa wachungaji wangu. Haleluya. Ndipo nikaanza kuwachambua nyinyi wote moja kwa moja.
Then I started looking into all of you.
Naanza kwa mchungaji Josephat.
I started with the pastor, Josephat.
Hamkujua lakini wachunguzi.
You didn't know, but I was looking.
Josephat anapofika kwangu na kuwakaje, ile ndio ilikuwa alama ya kwanza.
Every time Papa Josephat gets to my house, how does he behave?
Josephat akifika kwangu, mchungaji, iko kama iko kwake.
When he comes to my house, it's like he's at his house.
Kila kitu anakula, hata mimi nimechoka, wanampakulia chakula nakula.
He eats everything. Even when I'm tired, They give you the food he eats.
Najua mtu akishajihisi huko mlozi hawezi kula kwako.
You know when a person thinks that you're a witch, they cannot eat at your house.
Ama nataka mkule pamoja.
They wouldn't want to share a plate with you.
Nikageuka kwa mama Jacinta.
When I looked into Mama Jesse, I
Niliwachunguza nyinyi wote. Nikasema huyo sasa ni mama.
said, she's the mother.
Akifika nyumbani tunakunywa masoda yale marefu, nyumba yote inachangamuka.
When she comes to my house, we drink sodas, we eat, we talk.
Akifika nyumbani ni kama kwake, hakuna shida.
When she comes to my house, it's like her own.
Nikawachunguza nyinyi wote. Nikaona hakuna tatizo kwenu.
I saw that there was nothing going on wrong.
Haleluya.
Amen.
Usipokee kila maneno.
Don't receive every word.
Na wale ukipokea chunguza.
And whatever you receive, look into it.
Ndipo nakuta sasa wengine wamenuniana, wamekasirika.
Then you find people mad at each other without speaking to each other.
Kuna kusemeshana, kumbe ni uongo tu mtupu.
Whole time it's lies going on around.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu akasema maneno mengi.
That brother said a lot of words.
Haleluya.
Amen.
Habari nazowaambia mke wangu azijue.
What I'm telling you, my wife doesn't know about.
Hivi anasikia tu kama vile mnasikia.
She's now just knowing it.
Kuna mambo ingine ni yetu ya kiuchungaji.
Some things we keep it as pastors.
Na kuna mambo ingine siwezi nikamuelezea akamvunja moyo bure.
And some things I cannot tell because it will make her, it will hurt her.
Haleluya.
Amen.
Hata kuna mambo ingine watoto wangu hawezi wakajua.
Some things I cannot tell my children.
Na zaidi sana wapatia shauri hili.
And I will advise you,
Ukikosana na mume mwenzako usiambie mke wako.
if you argue with your fellow man, do not tell your wife.
Maana ni haraka sana waume kutengeneza na wanasameana, lakini wanawake hawasahau.
Because men are quick to forgive each other, but women do not forget.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kukosana mke wako leo, anakwambia unakumbuka tena siku ilikosea ile kosa.
You may fight with your wife. She will tell you, remember when you did this to me?
Siku tulikuwaka wachumba.
When we were fiancés.
Unapita miaka ngapi?
How long has it been?
30.
30 years.
Na ukileta ubishi atakwambia sana wakati. Unakumbuka tulikuwaka chini ya mti ya avoka, yenye ilikuwaka pembeni, angana kumbuka.
And if you try to argue, she will tell you the time, the date, and the place, and what you were wearing.
Hawaachili yake.
They do not forget.
Haleluya.
Amen.
Na mwanamke apendake mtu azarau bwanake.
And a woman does not like a person who looks down on her husband.
Omwaji zaraulie yeye mbie mwenyewe bwanake, lakini wewe usimdharau, kipima tu.
It's better for her to look down on her husband, but if another person tries, you may have fixed things with your fellow men,
Nyinyi umetengeneza bwana kwa bwana, imeisha. Yeye kule mmemkosea mkimwambia.
but with her, she will keep it in her heart.
Naja tembelea kwake, mgeni hata kula.
You'll go to her house, that you will try to ask, will that person not eat?
Wana chat simu ajali hata.
But she'll be on her phone not caring about that person.
Na japo nyinyi mlishakumalizana.
But you've already fixed things as men.
Wewe mnabaki na aibu. Usipime.
Don't ever tell your wife everything.
Haleluya.
Amen.
Hakujua ile mambo ile.
She didn't know about those stuff.
Yalikuwa mambo mazito sana mume mtu aliyoongea.
There were heavy things that that man told me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaomba Mungu jambo moja, uniongezee tena upendo zaidi vile nilikuwa nampenda, nipende tena zaidi.
I asked God one thing. Please give me more love than I had.
Ya pili unipe kumsamehe.
Second, give me to forgive that person that called me a witch.
Haleluya.
Amen.
Nikamsamehe, nikampenda tena zaidi mpaka alifika wasiwasi likaishi.
And I forgave that person. I loved that person even more. To the point where that person did not worry anymore.
Akaja nijongea kama ndugu, tunaanza kula tena pamoja.
They started coming closer to me, and now we're eating together.
Nikasubiri nione kama siku moja atakuja kuniomba huruma, akuja kuniomba huruma.
I waited to see if that person will ever come ask me for forgiveness, but they never did.
Haleluya.
Amen.
Usimtendee adui yako mabaya, maana ukimtendea mabaya unamwongezea nguvu.
Do not do wrong to your enemy. Because if you do bad to your enemy, you're empowering him.
Haleluya.
Amen.
Upendo wa kweli unasamehe.
True love forgives.
Ndio maana siku moja niliwaambia kwa Mkristo kusamehe sio ombi.
That is why I told you, for a Christian to forgive shouldn't be a prayer.
Sio ombi.
It's not a prayer.
Wamekukosea, wakukukosea sio ombi.
They did something wrong to you, we shouldn't ask you to forgive.
Ikiwa ombi kwako na kukubembeleza, hauna upendo wa Mungu ndani yako.
If we have to beg you to forgive, then you don't have love in you.
Haleluya.
Amen.
Upendo wa Mungu ndani ya mtu
The love of God in a person
unakuletea kuchukua mizigo ya wengine.
makes you carry other people's burden.
Haleluya.
Amen.
Kabla hujaanza kuona shida za wengine uzifanye kuwa zako, ungali mbali na upendo.
If you have not started to carry other people's burden, then you lack love.
Biblia inasema mchukuliane mizigo nyinyi kwa nyinyi.
The Bible says, carry each other's burdens.
Unaweza kufika kwa ndugu amegonjwa, dada amegonjwa, najisikia kama ni mimi nimeshikwa na magonjwa haya.
You may find your sister sick, but I will feel like I'm the one who is sick.
Na hii itanituma kupiga magoti na kufunga na kumwombea na kufanya iwezekanavyo atoke ndani ya ile shida.
And this will force me to fast and pray for her so she can be healed.
Hii ndio upendo wa kweli kutoka kwa Mungu.
That's the love that comes from God.
Haleluya.
Amen.
Kabla
You have not reached to that level, ask God to give you love.
Upendo, akupatie upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kwa mwenzako unaenda kunateta, na njoo kitu, na njoo.
When you're still gossiping about your neighbor.
Haleluya.
Amen.
Mtume amekuja, si mgeni.
The apostle came, he's a guest.
Sisi tunasema tunampenda.
We say that we love him.
Nilipofika kwake nikajisikia mimi mwenyewe, nikaona kama ile nyumba ni nyumba yangu, nikaona mnakosa hiki, mnakosa hiki, mnakosa hiki.
When I got to his house, I felt alone. I felt like it was my house. I felt like it lacks this and this and that.
Hata kama uwezo ulikuwa kidogo.
Even if I don't have much.
Mwalimu alipofika akajisikia akasema siwezi nikalala mnyumba yenyewe na marido, akaleta marido.
When Mwalimu got there, he was like, I can't sleep in a house with curtain when the apostle likes curtains.
Pasa akafika akakutana mtume anaikala kumbegeti, hana hata kiti. Pasa akatosha kule Newport News makiti, anajisikia.
When the pastor got there and found that the pastor doesn't have chairs, he brought chairs from Newport News.
Sasa siku moja nilifika wakanipakulia chakula, nikaona hii nyumba mnakosa masahani.
And then one day I got there, they gave me food. I was like, this house lacks plates.
Uliwahi pita pale ku Food Lion pale kudola 3 ununue masahani hata uzene mweo bebe mtume.
I went to Food Lion to buy plates. Have you ever went to buy plates and give it to the apostle?
Haleluya.
Amen.
Hapo nawaza nozi katala.
Do you think you will refuse it?
Baba akatale kitu ya mtoto.
A father does not refuse anything that comes from the children.
Nina koti yangu watoto wanitoleaka, sifa lake hivi mswaza sasa ni juu sipendi.
The suits that my children gave me, I respect them a lot.
Naona ya heshima sana. Tena nipendeza sana. Na kuna koti zingine haitaki kunyorosha.
And they look really good on me. Because I'm...
Mkono tu napiga tu hivi na nyoroka wenyewe. Haleluya.
Amen.
Watoto walinipa ni souvenir.
My children gave it to me.
Nayo siku wengine wakachangamuka na tukaombewa na masaizi ya maviatu na ya makoti, mpaka leo tunasubiri.
And then another day, they asked us for our shoe size. We're still waiting for the shoes.
Na macho yametutoka. Mungu abariki.
Tuko busy.
Acha tuombe Mungu.
Let's pray.
Tusimame tuombe.
Let's stand up and pray.
Macho macho yametoka.
Lazima tutamani tuwe na upendo ule unayotoka kwa Mungu.
We should desire to have the love that comes from God.
Maana pasipo upendo haukumjua Mungu na Mungu haiko ndani yako.
Because without love, you do not know God and God is not in you.
Usipompenda jirani vile unajipenda, haukumjua Mungu na Mungu haiko ndani yako, na wewe ni muuaji na hakuna mbingu za wauaji, asema Bwana wa majeshi.
If you do not love your neighbor the way you love yourself, then you do not love God and God is not in you. And you are a killer. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulingana na mambo kidogo ambayo tumetoka kuzungumza hapa, umeweza kujiweka kwa nafasi ambayo inakustahili wewe mwenyewe na dhamiri zako.
According to the things we just talked about, it's you and your conscience.
Kulingana na vile umejiweka kwa nafasi yako, na hivyo hivyo ndivyo umuombe Mungu.
If you put yourself into a place
Kama basi umekutana upendo wa Mungu ni ndani yako, mshukuru Mungu.
and then you see that you have the love of God in you, thank God.
Na kama umeona kuna lile bado lingali linakosa, anasema muniombe chochote mnachokitaka, mimi Mungu nitawapatia, na muamini kama nimewapa.
But if you find that you lack the love of God, God said that whatever you ask, you will receive.
Haleluya. Na akisha kukupa, anja kuweka kwa matendo.
And when he gives it to you, you should start putting it into action.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo upendo wa Mungu ningelikosana na ndugu na tungeliachana.
Without the love of God, I would have left them.
Lakini nilimsamehe na nikampenda.
But I loved that person.
Na mwisho akaona upendo niko nayo juu yake,
And then at the end, that person saw that love I had for them.
na akajisikia huru akaongeza tena kunikimbia.
And they felt free and they did not run away from me anymore.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba.
We're going to pray.
Ninakushukuru Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Hivi ndivyo imekupendeza Bwana kufunua jambo hili katika taifa lako. Maana hii ni mojawapo ya maneno makubwa ambayo yatakuwa nyakati hizo za mwisho. Biblia inasema ya kwamba na upendo wa wengi utaweza kupoa. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, hili ni taifa teule chaguliwa uliolichagua mwenyewe, ukalitenga mbali na mataifa, ukalileta na kulipatanisha na wewe, ili wawe watoto wako na wewe uwe Mungu wao. Bwana, ukawaidia ya kwamba hautaikala tena ndani ya manyumba iliyojengewa na wanadamu, bali utaikala ndani ya mioyo yao, utatembea pamoja nao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ninawaombea wale ambao bado walikuwa hawajakupokea. Bwana, ingia ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wale ambao walikuwa wamepungukiwa na upendo, Bwana wazidishie upendo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jidhihirishe ndani ya maisha yao Bwana, jitukuze ndani ya maisha yao, ujifunue ndani ya maisha yao Mwao katika jina la Yesu Kristo. Maana katika tabia zako muna upole, muna unyenyekevu, muna utu wema, muna mapendo, muna kiasi katika jina la Yesu. Bwana, tabia hizo zijengeke na ziumbikwe ndani mwao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ili kazi zao zikubaliwe machoni pako, ili matendo yao yakubaliwe machoni pako. Bwana, tusingelijitaabisha bure, tusingelichoka bure, na siku hiyo tuambiliwe, ondokeni, maana sikuwajua. Bwana, tunalia, tunasii tena tunashuka, tukikuomba wa rehema ujizirishe, ujitukuze, utufanye tena upya. Tumeifungua mioyo yetu, tumekukaribisha kama vile umesema katika kitabu cha Ufunuo 3, mimi ni mlangoni ninagonga, yule atakayefungua, tazama nitakuja, nitakaa naye, nitakula pamoja naye. Bwana, taifa hili wamefungua mioyo yao. Bwana, nakusihi tena nakuomba uingie tena upate nafasi ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Zaidi ya yote Bwana, utulinde katika nyakati hizi za mwisho, maana imetabiriwa wengi upendo wao itapoa. Upendo ule wa kwanza Bwana ndio tumalize nao katika jina la Yesu, maana mwenyewe umesema ni heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Asante, maana utatenda na utaendelea kutenda tena zaidi. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Tuseme nini kwa mhubiri wetu? Ametufundisha neno nzuri. Haleluya.
Amen.
Ufunguo wa mbingu ni upendo.
Urufunguzo rwo mu ijuru n'urukundo.
Na acha niseme pole kwa mchungaji wetu
Reka mvuge pole ku mukozi wacu, kwa pastor wacu, kuri challenge yaciyemo.
kwa challenge iliyomkuta, lakini nashukuru Mungu sababu alikuwa mwenye hekima.
Ariko ndashima Imana yuko yabaye umuntu wa wisdom.
Na ole mchonganishi,
Na agabe umuntu ateranya abantu,
sababu huyo ni mtumishi wa shetani,
kuko uyo ni umukozi wa shetani.
sababu atachonganisha watu wanaopendana,
Azoteranya abantu bakundana,
atachonganisha watu marafiki,
azoteranya abagenzi,
na anaweza kubomoa kanisa kwa mambo rahisi sana.
Arashobora gusambura n'ikanisa ku bintu bito bito.
Lakini mchungaji wetu alikuwa makini
Ariko pastor wacu yabaye umuntu agavye,
na Roho wa Mungu akamsaidia na akampa kujua ukweli.
na Mpwemu Yera yaramushoboje na aramenya ukuri.
Tunapendana sisi wote, na ingebidi kanisa wote tupendane kwa kamba moja.
Turakundana twese, kandi byari kuba bikenewe yuko twese ishengero yuko dukundana.
Na inapofika kunakuwa dosari kidogo,
Na hageze akanya agakosa gatonya,
tusafishe, turudi kwenye kamba moja.
Duteranye cyangwa turipente, hanyuma tube bamwe kandi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni hapo tutafika mbinguni.
Aho ndo tuzoshobora kwinjira mu ijuru.
Labda umeishi maisha ya upendo,
Maybe warabaye amaisha y'urukundo,
lakini upendo huo ukatereza,
ariko urwo rukundo ruraja hasi,
ukajikuta umepoteza upendo
wisanga watakaje urukundo ku mugabo, ku mugore, ku mwana, ku mubanyi, ku mugenzi.
kwa mme wako, kwa mke wako, kwa mtoto wako, kwa jirani, kwa ndugu. Tutaomba Mungu.
Turasenga Imana.
Utamwambia Mungu, naomba unirudishie ule upendo wa kwanza.
Wowe urabwira Imana, ndagomba ungarurire rwa rukundo rwa mbere,
Sababu tumesikia asiye na upendo
kuko twumvise yuko udafise urukundo ntazonjira mu ijuru.
hatafika mbinguni. Mchungaji amesema alikuwa na mengi ya kuongea,
Pastor yavuze yari afise byinshi byo kuvuga, ariko yabikase.
lakini amekata. Nataka nitahadharishe kanisa,
Ngoma nshire ku rutonde ngabishe ishengero,
hawa wanaotufuatilia live na wale watatufuatilia kwenye YouTube.
aba baturaba live n'abaturaba muri YouTube,
Jilinde na huu upendo Eros,
wirinde n'uru rukundo Eros,
sababu Mara nyingi inakuwa ni upendo inaweza ikaleta hata zinaa ndani ya watu.
Kuko hari igihe rushobora, urwo rukundo rushobora kuzana ibyaha hagati y'abantu.
Nakupenda, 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 hani hani.
Avuga ndagukunda, ndagukunda, honey, honey.
Mtu mmoja alikuwa akiongea anamtapa mwingine mwanamke sio wake, hani.
Umuntu umwe ariko aravuga amubwira ubwiza umugore atari uwo gwiwe.
Nikamwambia hiyo neno kumwambia mtu asiye mke wako hani, hiyo neno mimi naiona mashaka.
Ndavuga amubwira honey. Je namubwira iryo jambo ubwiye umugore w'abandi honey, iryo jambo sindaryemera.
Hani maana yake asali kwa Kiingereza.
Honey risigura ubuki mu Cyongereza.
Namna gani huyu atakuwa hani sio mke wangu? Hapana, haitawezekana.
Ni gute iyo ishobora kuba honey kandi atari umugore wanjye?
Sijue kwa tafsiri yangu,
Sinzi kuri translation yanjye, maybe nayifashe nabi,
labda nimeishika vibaya, lakini tupendane upendo wa kwenda mbinguni,
ariko dukunda urukundo rudutwara mu ijuru,
sio upendo utabadilika twende chini ya mahembe.
atari urukundo ruzohinduka tugende munsi y'ibiti by'amahema.
Hapana, hapana, watoto wa Mungu, tuwe na upendo ambao umeandikwa kwa Biblia.
Oya, abana b'Imana,
Upendo utatufikisha mbinguni.
Tubane n'urukundo rwanditse muri Bibiliya, urukundo ruzodutwara mu ijuru.
Tunataka ndiyo, tunaweza pendana, tutachangia mkate, lakini ni upendo wa Mungu, na huo upendo wa Mungu ndio inaitwa agape.
Ego turashobora gukundana tukarya hamwe, ariko n'urukundo rw'Imana, kandi urwo rukundo rw'Imana nirwo rwitwa agape.
Tuchangie chakula, tuchangie pesa,
Tugiye hamwe, turire hamwe, tucange amahera hamwe, dufashanye mu by'amahera, dufashanye mu ngorane.
tusaidiane kipesa, tusaidiane kwa shida. Mke wa mchungaji mwenzangu nikiona nakosewa nimsaidie.
Umugore w'umupasitori mbonye aronse ingorane ndamufashe, ariko mu rukundo rwo kugenda mu ijuru, mu rukundo rwo kugenda mu ijuru, tubikoze mu rukundo rwo kugenda mu ijuru nta cyaha, ariko dushizemo heros, iri jambo heros niryo twakoresha muri Congo,
Jina la Bwana libarikiwe. Katika upendo wa kwenda mbinguni haijakuwa vibaya, lakini tukishaingiza heros, neno heros, hii neno heros tulikuwa tunaitumia huko Kongo, tulikuwa tunaitumia, tulikuwa tunaijua.
twararikoresha kuko twari turizi.
Tukisema heros tulikuwa tunamaanisha neno mbaya.
Tukoresheje heros twaba byasobanura tuvuze ijambo mbi,
Kwa hiyo mhubiri ameshatuombea,
nk'uko umukozi w'Imana aza yabisengeye.
lakini naomba tuombe kwa dakika zingine mbili.
Ariko ngoma dusenge ku yindi minota ibiri.
Umwambie Mungu, nilikuwa na tatizo na huyu mtu,
Ubwire Imana, je nari mfise ingorane n'uyu muntu, ndari mfise ingorane n'umugabo wanje, ndari mfise ingorane n'umugore wanje, n'umugenzi wanje, kaka wanje, ndamubabariye, ndamubabariye.
nilikuwa na tatizo na mume wangu, nilikuwa na tatizo na mke wangu, na ndugu yangu, kaka yangu, namsamehe, namsamehe. Sababu ya neno la Mungu tumehubiriwa.
Kubw'ijambo ry'Imana duhejeje kubwirwa, ndamubabariye, ndamubabariye.
Namsamehe, namsamehe. Kama utaweza, tusimame tuombe tena.
Nimba ushoboye, nimba byoshoboka, duhaguruke dusenge, ntituruhe bana b'Imana, duhaguruke dusenge kandi, duhaguruke dusenge kandi.
Msichoke watoto wa Mungu. Tusimame tuombe tena. Tusimame tuombe tena. Tamka maneno hayo mbele za Mungu ya kusamehe, na Mungu atakusamehe.
Vuga ayo majambo imbere y'Imana yo gusaba imbabazi, yo kubabarira, n'Imana irakubabarira.
Mungu Baba unayeishi mahali pa kuinuka, tunakuja tena mbele zako kutokana na neno umeleta mbele zetu. Mungu wetu, neno hili imepita kama kioo kwa kila mmoja. Kwa hiyo Mungu wetu mtakatifu, tunaomba utupe upendo, upendo wa kweli, upendo wa amani, upendo wa kwenda mbinguni, sio upendo wa tamaa mbaya, sio upendo wa usharati, sio upendo Baba wa kupotezana, bali upendo wa kuokoana. Mungu, tuna upendo kwa kanisa hili, tunaomba upendo hata kwa marafiki zetu, tunaomba upendo wa kweli wa kwenda mbinguni, upendo ndani ya familia, upendo ndani ya mke na mme, upendo ndani ya watoto na wazazi, upendo kwa wazazi na watoto, upendo ndani ya ndugu na ndugu, mdogo na mkubwa, kaka na dada. Baba Mungu mtakatifu, tunaomba upendo ulio sahihi hata kwa watumishi, hata kwa Wakristo, Wakristo kwa Wakristo, wamama kwa wamama, wababa kwa wababa. Mungu wetu mtakatifu, tunaomba utupe upendo wa agape, ule upendo wenye faida ya kwenda mbinguni, upendo wa kuleta utukufu wako, sio upendo wa giza. Kwa jina la Yesu tunaombea hata ndugu watakaotufuatilia kwa mbali, kwa jina la Yesu Baba, uwape upendo, upendo halisi, upendo wa upendo. Na tunatangaza msamaha, tunatangaza msamaha, tunatangaza msamaha, tunasamehe wote waliotutendea vibaya kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo Mungu, tupe.
Naombea msamaha yeyote ambaye alikuwa na mzigo wa chuki kwa jina la Yesu. Acha tangu leo Mungu mpe Mungu wetu furaha badala ya chuki, amani, furaha. Baba, zile karama zote, yale matunda yote ya Roho yaonekane ndani ya kanisa, yaonekane ndani ya familia, ndipo tutaona ufalme wa mbinguni. Asante Mungu, tunaomba karama ya kusamehe, tunaomba karama ya kuomba msamaha, sababu wengine vigumu kunyenyekea na kuomba msamaha, bali hiyo karama tunaiomba kwako katika jina la Yesu. Asante Mungu, tufanye kuwa nuru ndani ya ulimwengu huu na mji huu na nchi hii. Ndugu zetu walio mbali na karibu, utupe upendo wa kuwapenda na kuwa mfano juu yao. Tunaomba machache Mungu, tukienda kuombea uliyempa neno hili, alilete kwa kanisa lako, wende umvuvie tena baraka, umvuvie tena mamlaka, umvuvie tena neno lingine ambalo unaona linastahili kwa kanisa. Mungu atalileta. Ondoa uoga na mashaka wakati anapotumika. Sante Mungu, mpe kibali, umpe baraka kwa huduma hii ameitenda. Tuna nasi ambao tumesikia, sisi wote Mungu utubariki na utupe kubadilika na kuanza maisha mapya ya upendo wa agape kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya, kanisa la Bwana, haleluya.
Amen, amen.
Upendo upo, upendo upo.
Urukundo ruriho, urukundo ruriho.
Tuanze kuona matunda sasa.
Tangure kubona amatunda.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Tunaingia kwa matangazo.
Tugiye mu matangazo.
Toka kwako Bwana tunafika kukomesha ibada yetu. Tunasema Mungu asante. Tazama tunataka kuondoka mahali hapa. Bwana Musa akasema hataondoka isipokuwa umeondoka nao. Nasi tunakukaribisha Mungu, ondoke pamoja nasi. Tutangulie katika mapito yote tunaenda kuyapitia. Tuondolee vikwazo vyote njiani. Mipango ya ibilisi ya wachawi na warozi shindwe katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya kutoka kuzimu, pepo wachafu wa kurudisha watu wengi nyuma, kurudisha wengi kiimani, washindwe ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Waliokuja wamevunjika mioyo watoke hapa wamejazwa furaha. Waliokuwa na matatizo kwenye nyumba zao wakute furaha yako Bwana imewatangulia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hata programu zote za nyuma ya hapa zote tunaziacha mikononi mwako Bwana, uzitawale tena uziongoze, na zote zikurudishie sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaporudi kukusanyika kama taifa lako Bwana, tutaendelea kulisifu na kulibariki jina lako. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu wende na kila mmoja aliyekuja kuabudu siku ya leo, kuanza sasa na hata milele, na zote tuseme amen.